Mama Samia oye! Mpo tayari kumpokea Mheshimiwa Rais? Haya, peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera. Hapa nyuma sioni bendera hapa. Nyosha mkono hata kama una bendera wewe. Nyosha mkono, mwangalie jirani yako kama hajanyosha mkono, hajapeperusha bendera, huyo ni mchawi, atupishe.
Naam, makofi mengi na vigelegele
Wakina mama oye!
kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia oye! Namtumbo oye! Tanzania oye! Ruvuma oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa tunakukaribisha ndali ya wasichana ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimwalike Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, mbunge, waziri wa nchi, ofisi ya Rais TAMISEMI, akukaribishe rasmi katika shule hii. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana katika shule ya sekondari ya wasichana inayojulikana kwa jina la Dr. Samia Suluhu Hassan Secondary School. Mheshimiwa Rais, ulipoingia madarakani mwaka 2021 uliwafikiria watoto wa kike, wasichana, ukatuelekeza TAMISEMI kwamba dhamira yako ni kutengeneza fursa kwa wasichana au watoto wa kike kote nchini. Mheshimiwa Rais, katika fikra zako ulituelekeza TAMISEMI kwamba unakusudia kujenga shule nchi nzima za wasichana. Ina maana kila mkoa wapate shule moja kupitia mradi wa SEQUIP ambao umeuasisi wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais. Ulizunguka huku na kule kutafuta fedha. Makisio ya mradi wa majengo yote 26, shule zote ambazo ziko mikoa yote nchini ni takriban bilioni 108. Mheshimiwa Rais, karibu sana Namtumbo katika shule hii ya sekondari ambayo imekamilika kwa 100%. Mheshimiwa Rais, shule hii gharama yake ni takriban bilioni 4.6 na majengo 22 yote yamekamilika. Upekee wa shule hizi maana yake ni kwamba yako majengo huwezi kuyakuta kwenye shule nyingine. Masuala ya tehama yote yamezingatiwa katika shule hizi. Mheshimiwa Rais, fedha zote bilioni 108 umekwisha zitoa na TAMISEMI hatukudai hata senti 5. Watanzania hawakudai. Ahadi yako kwa watoto wa kike kutengeneza fursa kwao imetimia. Naomba nikupe taarifa asubuhi hii. Shule hizi zote 26 takriban watoto 4843 wamekwisha anza masomo. Mheshimiwa Rais, kidato cha kwanza ni takriban watoto 1596 wamesajiliwa, wameanza masomo. Kidato cha pili watoto 139 wameanza masomo. Kidato cha nne watoto 2355 wameanza masomo, na kidato cha sita watoto takriban 753 wameanza masomo. Shule hizi ni shule maalum za wasichana kwa masomo, hasa masomo ya sayansi. Nichukue fursa hii kumkaribisha mkurugenzi ili aweze kutoa ufafanuzi wa baadhi ya majengo na kazi iliyofanyika hapa Namtumbo. Karibu sana mkurugenzi.
Asante Mheshimiwa Rais. Kama unavyoona na alivyoeleza Mheshimiwa Waziri, hii ndio shule ya sekondari ya wasichana ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Shule hii ina watoto 548, kati yao watoto 420 ni kidato cha tano na cha sita na watoto 128 ni kidato cha kwanza. Mheshimiwa Rais, hapa wanafunzi wanaonekana wako maabara wakitekeleza majukumu yao. Haya ni mabweni tisa, mabweni manne kati ya mabweni tisa. Haya yalijengwa katika awamu ya pili yenye uwezo wa kuchukua watoto 80 kila bweni na yamekamilika na yanatumika. Hapa wanafunzi wanaonekana wako darasani. Hili ni jengo la utawala kama linavyoonekana limekamilika, ndipo hapa tulipo sasa hivi na linatumika. Katika madarasa 22, hili ni darasa mojawapo ya madarasa 22 ambayo yamekamilika na yanatumika katika shule hii. Na hapa Mheshimiwa Rais, huu ni ukumbi wa kulia chakula pamoja na mikutano, ni bwalo.
Lina uwezo wa kuchukua watoto 1200 kwa wakati mmoja. Sasa hivi tuna watoto 548, kwa hiyo ni kama nusu wanatumia bwalo hili la chakula. Lakini katika bwalo hili, Mheshimiwa Rais, tunatumia mfumo wa gesi katika kupikia chakula. Tulianza na mfumo wa kuni, lakini tumekwisha toka huko. Sasa hivi tunatumia mfumo wa gesi. Tumewekewa mfumo huu na Wizara ya Nishati kupitia REA pamoja na Oryx. Ikikupendeza, tutakapotembelea bwalo hili utaona namna mfumo huu wa gesi unavyofanya kazi. Mheshimiwa Rais, hii hapa ni nyumba kati ya nyumba 8, ni mojawapo ya nyumba ambazo tulipatia fedha na zimekwisha kamilika, walimu wanaishi. Hii ni nyumba ya 2 in 1. Familia moja inaishi upande huu na familia nyingine inaishi upande huu. Mheshimiwa Rais, hapa ni picha iliyopigwa kwa juu kwa shule nzima inavyoonekana. Awamu ya kwanza tulipata bilioni 3 ambapo tulijenga mabweni haya matano yenye uwezo wa kuchukua watoto 120 kila bweni. Lakini hii hapa ni nyumba ya matron na hiki hapa ni choo matundu 16. Hii hapa na hii hapa, hizi ni maabara 4, maabara ya physics, chemistry, biology na geography. Na zimeshakamilika, zinatumika. Hapa ni madarasa matano ya awamu ya pili, tulipata shilingi bilioni 1 na milioni 100 na yameshakamilika, yanatumika. Lakini hapa hivi, hii hapa ni jengo la TEHAMA na hili hapa ni jengo la maktaba, zote zimekamilika. Lakini kuna madarasa 12 ambapo tulipata awamu ya kwanza shilingi bilioni 3, yote yamekamilika na yanatumika. Mabweni manne haya huku ambapo tulipata awamu ya pili shilingi bilioni 1 milioni 100, yote yamekamilika. Mabweni haya ni tofauti na haya hapa. Haya ni kila bweni linaweza kuchukua watoto 80. Yamekwisha kamilika na yanatumika. Hili ndio lile bwalo nililokuonyesha huko awali, limekwisha kamilika, linatumika. Na hiki ni chumba cha generator, na kwa mbali kule ni zile nyumba za walimu, kuambia nyumba 8 zinaonekana kwa mbali, na jengo la utawala liko hapa. Na Mheshimiwa Rais, pamoja na fensi mita 350 zimekwisha tumika, imekwisha jengwa, imekamilika mita 350, na tulipata fedha milioni 350 awamu ya pili kwa ajili ya kumalizia hili bwalo, limekwisha kamilika na utaliona utakapotembelea. Lakini tuliweza kuongeza fedha za mapato ya ndani milioni 193 kumalizia kazi ndogo ndogo. Kwa hiyo jumla mradi mzima huu, Mheshimiwa Rais, umetumia shilingi bilioni 4 milioni 643. Naomba kuwasilisha na ikikupendeza uweze kuzindulia mradi wetu.
Asante ndugu Philemon Mwita Magesa, mkurugenzi mtendaji wa Namtumbo. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo hayo, kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu wa hali ya juu, tunakuomba ukatufungulie shule yetu. Nitakuomba Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI umuongoze Mheshimiwa Rais kwenye eneo la jiwe. Nitahesabu ili Profesa Mkenda. Profesa Mkenda, nakuomba mkuu wa shule, mkuu wa mkoa, mkurugenzi, mwenyekiti wa chama, tusogee pale. Mheshimiwa Rais, niombe na mkuu wa wilaya. Haya, mkuu wa wilaya, asante, inapendeza. Basi Mako
Shangilia, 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 shangilia.
ya sekondari ya wasichana ya mchepuo wa sayansi na sanaa imezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Muungano wa Tanzania, na kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Samia oye! Asante Mheshimiwa Rais, ili sasa tuweze kuingia kwenye jengo la utawala, tunakuomba kwa unyenyekevu mkubwa utukatie utepe. Niwaombe kama ambavyo tulikuwa pale, Mheshimiwa mbunge sogee, mkuu wa shule, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kule kuna nafasi. 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Shule hii ya sekondari ya wasichana ya Dr. Samia imefunguliwa rasmi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,